Tunaona wengi wakiinanga imani yetu na kuita ushirikina imepitwa na wakati, haikubaliki kimaadili na haina msingi wowote. Wengi husema hivyo, lakini pale linapofanywa vipimo na tafiti za kisayansi kuchunguza miujiza iliyotokea ndani ya kanisa, wanasayansi hubaki midomo wazi wakikosa majibu. Ifuatayo ni miujiza sita ambayo dunia ilijaribu kuithibitisha lakini ikashindwa, haikuwahi kutoa majibu yoyote. Muujiza wa kwanza, mwanamke aliyezaliwa kipofu akapata kuona. Gemma Di Gogi alizaliwa kipofu mwaka 1936 na madaktari walithibitisha kwamba hana mboni ya jicho bali anazo retina na zenye hizo retina sio kamili, hivyo hatakuja kuona maisha yake yote. Basi bibi yake alimpeleka kumwona Padre Pio, na Padre Pio yeye alimbariki na kumwombea, na kisha baada ya muda mfupi alipata kuona. Unaambiwa hadi leo hii macho ya Gemma bado hayana mboni, lakini bado anaweza kusoma, kutembea na kuishi maisha kamili. Alipokwenda kupima hospitalini alionekana hawezi kuona, lakini kiuhalisia anaona. Hivyo sayansi ilishindwa kueleza ni kwa nini anaona. Muujiza namba 2, Ekaristi Takatifu iliyobadilika kuwa mwili na damu huko Buenos Aires, Argentina. Mwaka 1996 hostia ilianguka chini ilipookotwa na kwenda kuhifadhiwa kwenye kikombe cha maji ili iweze kutupwa kwa heshima, ilikuja kugundulika ilibadilika kuwa mwili na damu. Vipimo vilivyofanywa na wanasayansi tofauti tofauti bila kuambiwa ile nyama na ile damu imetoka wapi, matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Moja, nyama ile ilikuwa ni tishu kutoka katika moyo wa binadamu iliyo na uvimbe kutoka mwanaume aliyekuwa katika mateso makali. Mbili, nyama ile ilikuwa ni tishu hai yenye seli nyeupe za damu zenye uhai. Hapokuwa na dalili ya kuoza licha ya kuhifadhiwa kwa muda mrefu kabla ya kupimwa bila kuwekwa kemikali. Unaambiwa kwamba daktari mmoja alipogundua nyama ile na damu ile ilipotokea, alibadilisha dini yake na kuwa Mkatoliki. Muujiza wa tatu, miili isiyooza ya watakatifu. Katika kanisa Katoliki tunao watakatifu ambao tangu wafe ni muda mrefu sana umepita, lakini hadi leo hii tunavyoongea miili yao haijaoza, nayo haijawekwa kemikali hata kidogo. Wapo wengi, lakini hapa nakutajia wachache kama vile Mtakatifu Benedetta, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Rita wa Kashia, mwenye heri Carlo Acutis na wengine wengi. Nisaidie kuongezea wewe Mkatoliki mwenzangu. Unaambiwa walizikwa katika makaburi ya kawaida na hawakuwekewa dawa yoyote na wala udhibiti wa hewa haukuwepo. Lakini miaka kadhaa baadaye palipofungua makaburi yao waligundua kwamba miili yao haijaoza na wala hakuna harufu mbaya, na baadhi walionekana ngozi safi na viungo vinavyobadilika. Sayansi imeshindwa kutoa majibu kabisa. Hakika hii ndiyo maana ule msemo ukifa uozi. Muujiza wa nne, picha isiyotengenezwa kwa mikono ya binadamu. Mnamo mwaka 1531 Bikira Maria alimtokea Juan Diego na kuichora picha yake kwenye gauni la Juan. Miaka 500 baadaye, vazi lile lilipochunguzwa iligundulika kwamba hakuna alama za brashi yenye kuchora kwenye vazi lile. Pia hakuna rangi iliyopenya ndani ya nyuzi. Pia vazi lile ambalo linaitwa tilma lingepaswa kuharibika ndani ya miaka 20, lakini haikufanyika hivyo hadi miaka 500 inapopimwa ilikuwa ni vazi jipya. Muujiza wa tano, muujiza wa Ekaristi Takatifu huko Lanciano, Italia, karne ya 8. Padre mmoja alikuwa na mashaka juu ya uwepo halisi wa Kristo katika Ekaristi Takatifu, na hivyo wakati wa mageuzo alipoweka mashaka yake, Ekaristi ile ilibadilika pale pale kuwa mwili na damu katika physical way. Hostia hiyo imehifadhiwa hadi leo. Vipimo vya kisasa vinaonyesha kwamba ile ni nyama halisi ya moyo wa binadamu. Pia inaonyesha kuwa aina ya damu ni grupu AB, sawa na ile ya Shirodi Taren huko Italia. Lakini pia katika nyama ile hakuna dalili yoyote ya kuwepo viatilifu, yaani kemikali ya kuzuia kuoza, japokuwa muujiza ule umetendeka miaka mingi iliyopita, takribani miaka 1200. Na muujiza wa sita, jua lililocheza angani likishuhudiwa na watu 70,000 wakati wa muujiza wa Fatima huko Ureno mwaka 1917.
Bikira Maria aliwaahidi kwamba tarehe 13 ya mwezi Oktoba wakusanyike na yeye ataonesha muujiza mkubwa ambao kila mmoja atakayeona atapata kuamini. Sasa mnamo Oktoba 13 mwaka 1917 watu zaidi ya 70,000 walikusanyika katika uwanja wa Cova da Iria. Mvua ilikuwa imenyesha, ardhi ikiteleza, lakini hakuna aliyejali. Hapo ndipo muujiza ulipotokea. Kutoka katika hali ile ya mvua, jua lilijitokeza kutoka katika mawingu, likaanza kuzunguka kama gurudumu la moto. Lilibadilika rangi, mara bluu, kijani, njano na rangi nyingine zisizoeleweka. Lilionekana kama linashuka kuelekea duniani. Watu wakaanza kulia kwa hofu. Mtu mmoja alisikika akipaza sauti ya kutubu dhambi zake mbele ya wote bila hata kuogopa mtu. Wengine walipiga magoti, wengine walifikiri mwisho wa dunia umefika. Mara baada ya muda mfupi, jua likarudi katika hali yake na hali ikarudi kama kawaida. Licha ya mvua ilikuwa imenyesha, mavazi yao yalibaki kuwa makavu, kana kwamba hakuna mvua ambayo ilikuwa imenyesha siku hiyo. Taarifa hii ilichapishwa katika gazeti lisilo la kidini la Osculum la mjini Lisbon. Iliripoti tukio hili kwa undani. Mashuhuda wengi hata wasiokuwa Wakatoliki walithibitisha hili kwa pamoja.
Hakuna hata mmoja aliyekuwepo aliyekataa ukweli huu. Yaani ni muujiza baada ya muujiza sio na hesabu ndani ya kanisa Katoliki. Dunia inasema tunaamini tukiona, lakini hata itakapoona haiamini. Mungu anaachilia mafumbo ya kutosha ili kulinda uhuru wetu na ushahidi wa kutosha ili kusimamia shaka zetu. Hizi si hadithi, hii ni miujiza na halisi. Sambaza ujumbe huu kwa mtu mmoja unayemjali. Kama usiponifollow, huenda leo ikawa ni mara yako ya mwisho kuniona. Ni follow kwa mafundisho mengi zaidi ya imani. Pia usisahau kuifollow mitandao yetu mingine ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Oscar Mkatoliki ili tuinjilishe kwa pamoja. Ni mimi mtumishi wenu mdogo nisiyestahili, Oscar Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.